Na kile unachokiona kwenye maisha yako ndicho kinachoweza kutokea. Ndani ya moyo wako unaona kitu gani? Unaona kitu gani? Unaona giza, unaona nuru. Unaona kitu gani kinaweza kutokea? Unaona unaweza kufanya kitu gani katikati ya maisha yako? Inawezekana, nimesema tena, wewe unafanya kazi kwenye sekta binafsi au uko kijijini au uko kwenye serikalini umeajiriwa ama upo nyumbani, ni mama wa nyumbani, lakini unaona unaweza kufanya kitu gani na ukaweza kubadilisha historia yako na ukasababisha jamii ikuone kwamba wewe ni kioo ambacho ni angavu, kinaweza kuonyesha picha halisi ya mtu. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako picha yangu iko halisi. Mwambie tena picha yangu inang'aa. Sema tena picha yangu inang'aa. Lazima jamii wajue, lazima serikali ijue, na dunia nzima ijue kwamba mimi nimeletwa duniani kuja kuthibitisha na kufanya mambo makubwa. Makofi tena mpaka pale. Mada inayofuata, na mada hii inasema namna hii: kijana au mtoto ni mtu muhimu kujifunza neno la Mungu. Kijana au mtoto ni mtu muhimu kujifunza neno la Mungu. Ni mtu muhimu kutembea na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu lazima ifanye kazi katikati ya maisha yako. Mada hii inaletwa na Apostle Christopher, ndiyo analeta mada hii hapa. Anakuja kuifungua mada yetu na kutuambia kijana unafanya kitu gani, mtoto unatakiwa kufanya kitu gani. Makofi kwake wakati anapokuja namna ile. Karibu sana Apostle. Makofi, hamjapiga makofi sawa sawa.
Amina.
Haleluya. Ili mtoto au ili kijana kutimiza ndoto yako ni lazima usome neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kujifunza neno la Mungu ili maono yako yapate kutimia. Na utafanya kitu gani ili maono yako yapate kutimia? Ni lazima tujifunze neno la Mungu kwa wingi. Ni lazima kumuomba Mungu ili ndoto yetu ipate kutimia. Haleluya. Tutafungua Zaburi 119 mstari wa 9 na wa 10.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii, akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Ili kijana uweze kutimiza maneno ya Mungu au ili kijana uweze kutimiza ndoto yako, ni lazima kujifunza maneno ya Mungu. Kwa hiyo tukae ndani ya neno la Mungu ili tuweze kutimiza maono yetu. Tuwaheshimu wale wanayetufundisha ili tuweze kutimiza maono yetu. Awe mkubwa awe mdogo, mtii, mheshimu, alafu utatimiza maono yako. Usipotii huwezi timiza maono yako, lakini tukitii tuna uwezo wa kutimiza maono yetu. Yusufu alikuwa mtii kwa baba yake, ndio maana akafika mahali akatimiza maono yake. Hata kama ndugu zake walimbeza, lakini alifika mahali akatimiza maono yake. Danieli naye pia alikuwa mtii, ndio maana akaweza kutimiza maono yake. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kijana ni utii. Ukitii utakula mema ya nchi. Ndivyo anavyozungumza kwenye kitabu cha Isaya, sio? Kwamba ukitii utakula mema ya nchi, ukiasi utakwenda kupatikana na mabaya sana. Haleluya. Nimefurahi sana. Okay, mwambie mwenzako uko darasani, hili ni kongamano. Mwambie tena uko darasani, hili ni kongamano. Sasa mada inayofuata hapa inaletwa, inasema kijana na teknolojia mtandaoni. Kijana na teknolojia.
Tunaishi katika ulimwengu ambao ni wa kisasa zaidi, na ndio maana tunasoma, lakini tunahitaji kwenda kutumia vifaa ambavyo vinarahisisha utendaji kazi, kwa mfano mawasiliano na kadhalika na kadhalika, na mashine fulani fulani vitasaidia kufanya kazi kwa wepesi zaidi. Lakini katika wakati huu lazima tuweze kupata uelewa juu ya hicho ambacho tunachokifanya. Amen. Na mada hii hapa inaletwa na ndugu yetu, kaka yetu Joshua Elifalet Masaki. Makofi kwake tafadhali wakati anapokuja.
Amina.
Makofi, ongeza makofi sana, makofi sana, makofi sana kwake.
Amina.
Karibu sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana na teknolojia ya mtandaoni. Tunajua kabisa katika dunia sasa hivi vijana ndio tunaongoza kuwa na simu kubwa, unaziita simu janja. Katika dunia sasa hivi vijana wanaongoza kulikoni wazee. Asilimia kubwa ya vijana katika dunia sasa hivi ni vijana ambao tumekuwa kila kitu unachokitaka unakitafuta mtandaoni, lakini ni kivipi unaitumia simu yako kutafuta hiyo vitu mtandaoni? Hizi simu tunazozitumia kutafuta kitu mtandaoni ni simu moja ambazo zina security ya hali ya juu. Hii simu utaiangalia hivi, lakini hii simu mtu akija akiamua kutafuta details zako za kuanzia ulipoweza kuitumia mpaka sasa hivi, inawezekana kuzipata hata kama utakuwa umezifuta. Nikiwa nataka kuzitafuta details zako zote, yani namaanisha kwamba kitu ulichokitafuta kuanzia umeanza kuitumia hii simu mpaka sasa hivi, inawezekana kuzitafuta na nikazipata zote kwa usahihi. Hata kama utakuwa umezifuta, kuna sehemu wanasema unaifuta inaenda kwenye simu inaitwa trash. Lakini hata kama ukifuta pale, inawezekana kuitafuta kuanzia umeanza kutumia hii simu mpaka sasa hivi. Sasa ni jinsi gani unaweza kutumia simu yako? Kwenye hii simu, ikiwa ni simu ni mpya kabisa hii, nikiweka bando, nikiweza kuingia, nimefungua akaunti, nikaweza kuingia kwenye mtandao wote ule, nimeingia YouTube, Facebook. Ukiingia kwenye mtandao wote ule, kitu cha kwanza kukitafuta, inawezekana ikawa umetafuta, labda umetafuta kuhusu mambo ya mpira. Watu wa internet wanacheza na akili yako. Kile utakachokitafuta kwenye hii simu, kikiwa cha kwanza kabisa, ndio taarifa zako zitakuja kwa kila unapoingia mtandaoni. Ikiwa umeanza kutafuta mpira, ukija kwenye simu yako kufungua siku ya pili, uingie YouTube, utakutana na mipira pale, labda ni mpira ya Ulaya, hapa Tanzania, sehemu yoyote ile, pamoja na vitu vingine vyote vinavyohusiana na mpira utavikuta pale kwenye ile simu yako. Ndio umeingia, ndio siku ya pili baada ya kukitafuta kile kitu cha kwanza siku ya kwanza. Kingine kwenye hii simu, kadri ya kile kitu unavyozidi kukitumia ndio jinsi wanavyozidi kukuletea taarifa ya kile kitu. Leo umetafuta mpira, kesho umetafuta tuseme muziki, kesho utazidi kukuletea kile kile ulichokitafuta mara ya kwanza. Kama ulitafuta muziki kwa siku ya pili, watazidi kukuletea muziki mingi. Muziki ukitoka wa msanii huyu, yule leo utakuwa unaletewa kwenye simu yako. Sasa inakuwaje, inakupaje ugumu wewe kwenye hii simu kwa huko baadaye? Umesoma, umefaulu vizuri, umeajiriwa, umeenda kutafuta kazi nchi za nje. Nchi za nje mara nyingi wanacheza na mtandao. Simu yako itaingizwa kwenye kompyuta. Ikiingizwa kwenye kompyuta, utaziangalia details zako, utaambiwa kazi utapata. Lakini utaambiwa kwa sharti moja, tuache simu yako. Utaenda kukaa. Hawaonyeshi hata sura ya kwamba sijui hatukupi kazi. Wako vizuri kabisa. Lakini baadaye sasa unaitwa ndani uende ukaone kilichokuwa unakifanya katika mtandao. Wanakuambia tukuhitaji, unaweza kwenda.